Basi unaloliona kwamba haliendi sawa, haliko sawa, haliko kiusalama, basi tunaomba muweze kutoa taarifa hiyo.
Labda nitaka nielezee kidogo kuhusiana na ukatili. Kwanza wajue kwanza watu ukatili ni nini. Ukatili ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu au watu na kumsababishia madhara kimwili, kiakili, kiuchumi, kiafya. Kuna aina tano za ukatili. Aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili, aina ya pili ni ukatili wa kingono, aina ya tatu ni ukatili wa kiuchumi, aina ya nne ni ukatili wa kiafya, aina ya tano ni ukatili wa kisaikolojia. Tunatoa wito kwa wananchi, hasa hasa wakina mama zangu, wakina dada zangu, endapo umekatisha sehemu ukafanyiwa kile kitendo ambacho hakijakuridhisha, ni vizuri ukafika vituo vya polisi, ukatafuta ofisi ya dawati, ukazungumza. Ofisi ya dawati ina kazi nyingi, inashauri, sio inakamata tu, inashauri, inakamata. Kwa wale ambao watakuwa wamevunja sheria, tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Katika hichi kipindi cha sikukuu tutaona mabinti wengi sana watatoka kwenda kusherekea. Sasa isifikie hatua sasa wanaenda kuvaa nguo za ajabu ajabu ikawasababishia wao kupata labda kubakwa. Hauwezi kujua, mtu akishakunywa pombe akili inamtuma kufanya lolote. Kwa hiyo sasa wewe umetoka nyumbani umevaa mtu anakurarua tu, lakini yeye atasingizia ni pombe. Nipende kuwaasa mabinti sasa hivi walipo, kama hawana uwezo wa kutoka basi watulie nyumbani, washerekee wakiwa nyumbani.
Jina la dawati ni dawati la ukatili wa jinsia na nini na watoto. Unajua watu wengi wanadhani kwamba wanaofanyiwa ukatili ni wanawake tu na watoto peke yake. Hata utaona wanaohudhuria dawati wengi ukichukua takwimu ni wanawake, lakini wanaume hawafiki. Tunahitaji kuwa na Singida ambayo ina amani, sio kuwa na ukatili wa kijinsia, lakini tunahitaji kuwa na nchi ya Tanzania ambayo haina ukatili wa kijinsia. Tunahitaji kuwa na Tanzania ambayo iko salama, iko tulivu. Na sisi jeshi la polisi tunaahidi kwamba tutajitahidi kuweza kujikita katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani na utulivu katika nchi hii. Kwamba polisi wanajitahidi. Siku za sikukuu polisi hatufanyi sherehe. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaosherehekea wanasherehekea vizuri kwa utulivu na amani.